Leo Mungu amenipa ujumbe kwenye ibada wenye kichwa kinachosema nguvu ya msamaha. Kitabu cha Marko Mtakatifu mlango ule wa 11 mstari wa 25. Neno la Bwana linasema hivi: nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu tulioko kwenye ibada hii, tunaona namna ambavyo neno la Bwana linasema hapa, na haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anazungumza na sisi leo, anasema kila msimamapo. Tafsiri yake ni kama anasema kila wakati, kila saa, hakikisheni mnakuwa watu wa kusamehe, mnakuwa watu wa kuachilia. Ni kama anasema si vizuri kutembea na kinyongo na uchungu na hasira kwenye mioyo yenu. Anasema kila mara hakikisheni mnajisafisha kwa kusamehe. Na anasema haya kwa sababu ni yeye mwenyewe alituambia ulimwenguni mnayo dhiki. Haleluya. Alijua duniani ni mahali ambako pamejaa makwazo sana. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao hatuwezi kwepa kukwazwa. Hatuwezi kwepa makwazo. Makwazo yako kila mahali, yako majumbani tunakoishi, yako makanisani, yako masokoni, yako makazini tulipo, yako kila mahali. Hakuna mahali ambako hakuna makwazo. Dunia imejaa makwazo. Sasa pamoja na kwamba imejaa makwazo, anatuonya hapa, anatueleza hapa kwamba hauwezi kwepa kukwazwa, lakini unaweza kusamehe pale unapokwazwa. Bwana Yesu asifiwe. Usitembee na uchungu miaka, miezi. Ukikosewa, ili uendelee kuishi vizuri, uendelee kuona neema ya Bwana, uendelee kuona mafanikio, uendelee kuwa salama, hakikisha unakuwa mtu wa kusamehe. Mwambie mwenzako samehe. Guse na kipapatio mwambie samehe. Kila msimamapo kwenye familia zetu tunaishi na watu wanaoumiza sana, wanaokwaza sana. Inawezekana mama uliyeko hapa umeolewa na mwanaume anayefanya kazi Makwazo Company Limited. Ni mtu anayekujeruhi kila siku. Au baba uko hapa umeoa mke aliyeajiriwa Makwazo Company Limited. Au umezaa mtoto ambaye ni meneja kwenye kampuni ya Makwazo Company Limited. Au unaishi na majirani wanaoumiza, wanaokwaza. Au umeolewa kwenye familia ni mwiba, ni mateso, wanakukwaza kila siku. Biblia inasema na wewe samehe kila siku. Wanakuumiza kila saa. Huenda hata kanisani hapa ulipo, kwenye utumishi wako, wito wako, wewe ni mzee wa kanisa, ni mwanakwaya, ni mwenyekiti sio wa kamati gani, uko eneo fulani, au ni msharika wa kawaida. Huenda hata umekwaziwa kanisani.
Lakini Yesu anasema samehe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhara makubwa sana mtu anaweza kuyapata kiroho na kimwili asiposamehe. Yako madhara makubwa sana. Sasa Yesu anasema kila msimamapo na kusali sameheni. Manake ukifanya sala bila kusamehe umepiga kelele. Hata kama maombi yako unayoyafanya ni yale unafanya ya vitendo, kwa sababu kuna mtu akianza kuomba anafanya kwa vitendo. Na watu wengi sana wamejaa makanisani, lakini mioyo yao imejaza uchungu. Wako wanaimba mapambio, wanaimba kwaya, wamebeba Biblia na vitabu vyao, lakini mioyo yao imejaza uchungu. Kuna mtu ana kisasi na ndugu yake, ana kisasi na mke mwenzake, ana kisasi na jirani yake, ana kisasi na mzazi wake, hawaongei. Lakini ukimkuta kanisani anaimba na mdomo amepanua, mahalini pazo. Kuna ndugu yake hawaongei, ni mwaka wa pili. Kuna mzazi wake hawaongei, kuna jirani yake hawaongei, mpaka wameapizana kwamba hata nikifa ukija nafufuka. Sasa bora nije ufufuke uendelee kutoa uwiano kanisani. Yaani ukisogelea jeneza langu na kodoa macho. Wameapizana, wamewekeana mipaka, wamewekea mpaka kwa watoto wamewekeana mipaka. Mwingine ni mtu na mke wake hawaongei, hawalali pamoja. Ukiwakuta kanisani, utasema wanadamu hawa hapo. Bali kumbe nyumbani kila mtu ana usharika wake. Hawaongei na wanataka baraka za Bwana. Mwambie mwenzako haiwezekani. Hebu fungua ile Zaburi ya 133. Anasema tazama ilivyo vema na kupendeza. Jambo la kwanza, inapendeza sana ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Wengi sana tunaishia kukaa pamoja, lakini ukichunguza sana uko ndani hakuna kitu kinaitwa umoja. Wamekaa pamoja lakini hawana, kila mtu ana mambo yake. Wameshona kitenge cha kufanana mke na mume, lakini hawana. Ukiwakuta njiani, kwa sababu wana ugomvi mpaka wanafanya kufukuzana. Baba Joni, jamani punguza mwendo jamani. Yaani kama wanatimuana hapo njiani, wanagombana mpaka njiani, wana chuki zimejaa kwenye mioyo. Yesu anasema kupitia hii Zaburi, tazama ilivyo vema na kupendeza. Alafu anasema ni kama mafuta mazuri yashukao ndevuni. Pale mwisho anasema maana hapo ndipo Bwana alikoamuru nini? Baraka. Mara nyingi tunakimbia kwenye maombi, mtumishi tamka neno, nitamkie, Mungu afungue milango. Ndiyo Bwana ulisema utanitoa chini, utanikalisha juu. Ukiwa na kinyongo baraka hazikuji. Tafuta sana kuwa na amani na watu. Biblia inasema usitafute wewe hauongei na una idadi kubwa ya watu ambao hamuongei, hamuelewani na unajivunia. Huongei na wake wenzako wote kwenye boma na unajivunia, sili kwa mtu, sili kwa mtu. Hilo ni tatizo. Mwambie mwenzako samehe. Mwambie tena samehe. Na Mungu alivyo wa ajabu na mwaminifu. Mtu unayemchukia sana Ndio unakutana naye kila saa. Yaani mtu ambaye moyo wako umejaa chuki kwa ajili yake, ndio Mungu anakukutanisha naye kila. Ukiingia zako kanisani umechelewa kama kawaida yako. Ya. Unakaa unamshukuru Baba, asante umenitoa kule jumuiya ya Safina mpaka hapa. Usiyempenda yuko hapo. Unaingia zako daladala hapo, unaenda zako mjini, umeingia kwenye haisi, umekaa zako. Hey, asante nimepata siti za kwenu. Usiyempenda yuko hapo. Mnaenda msibani, mnatoa heshima za mwisho kwa marehemu, mnatembea zako, mmenyoosha uso wako kwa huzuni, namna hiyo unaenda. Unakuta mtu ameangusha mtandio, unamuokotea. Mtandio wako. Yote Yesu anataka usamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kila msimamapo na kusali, samehe. Naomba nikupe madhara machache ya kutokusamehe ama hasara za kutokusamehe. Kutokusamehe kunaondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Ile hali ya kuwa mtu wa kutokusamehe, uwepo wa Mungu unaondoka. Kwa hata kama unafanya biashara utaona faida kwa sababu hakuna uwepo wa Mungu. Hata kama unafanya chochote hautaona matokeo, hakuna uwepo wa Mungu. Hata kama ni muombaji usiyesamehe, utapoteza uwepo wa Mungu. Ndio utashangaa unaanza kuomba, Baba nasogea mbele zako na kuja mbele ya madhabahu yako, wewe ni Mungu mwenye. Unalala, unasinzia, huwezi kuomba. Kwa nini? Uwepo wa Mungu haupo. Bwana asifiwe. Kama ni wanakwaya, mnakuta mna chuki, hamuongei, hata muimbe wimbo unaosemaje, uwepo wa Mungu hakuna. Wewe kuna kwaya inaimba alafu hawaelewani, alafu wanaimba wimbo unaosema upendo, uwepo wa Mungu hakuna. Saa nyingine mnashangaa mnahama mpaka step, mnahama mpaka sauti, mpaka mnasema samani nani, tunaanza upya. Kila saa 4 4 4. Uwepo wa Mungu hakuna. Utashangaa hata watoto hawafanyi vizuri kwenye masomo. Kwa nini? Kwenye familia kukiwa na chuki, uwepo wa Mungu unaondoka. Kukiwa na ugomvi, uwepo wa Mungu unaondoka. Hasara ya pili, kutokusamehe kunazuia maombi na sadaka visifike kwa Mungu. Kutokusamehe kunazuia maombi ya mtu, ibada ya mtu, sadaka yake isifike mikononi mwa Mungu. Ngoja tusome hapa. Tusome hapa Mathayo 5:23 na 24. Neno la Mungu linasema hivi: basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Bwana asifiwe. Maana yake ni kama anasema usijisumbue. Kama kuna mtu hauko naye sawa, usiachilie sadaka, kapatane naye. Kama ni kwa kumpigia simu, ni kwa kuonana naye, patana naye, mwambie rafiki yaishe. Na nikwambie hivi, kuna watu mnakosewa, afu mnasubiria aliyekukosea aje akuombe msamaha. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Saa nyingine kuna majitu yakikukosea hayana mpango wa kuja kukuomba msamaha. Sasa ondoka, hata kama yeye ataendelea kuwa na bifu na wewe, kidalipo Kalale nacho. Wewe umemaliza na utaziona baraka za Bwana. Sadaka yako itapokelewa, ibada yako itapokelewa, sala zako zitapokelewa. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako samehe basi. Kuna watu wanashikilia mambo, alichonifanyia, alichonifanyia milele, sita milele. Yesu tulichomfanyia angeweka bifu, sijui tungekuwa wapi, lakini akasema Baba wasamehe, na wewe samehe. Bwana asifiwe. Hasara nyingine, kuto kusamehe kunadhoofisha afya ya mtu kiroho na kimwili. Mtu asiyesamehe hata akipaka mafuta ya gharama, uso wake unatoka kama mbao ya lenta, unapauka vile vile. Hata atumie mafuta ya laki, hata avae nguo nzuri, anakuwa mtu mdhaifu. Anaweza akapata magonjwa yasiyoisha. Kila ukienda hospitalini unaambiwa una UTI sugu, kwa sababu pia una uchungu sugu. Kila ukishika hela magonjwa. Kumbe chanzo chake ni kwa sababu moyo wako umeharibika. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za nini? Za uzima. Moyo ukiharibika kwa uchungu na kisasi, hautoi uzima tena, unatoa mauti, unatoa magonjwa, mwili unashambuliwa. Kuto kusamehe kuna haribu uchumi na kazi za mtu. Wewe unauza vitu vya pembejeo za kilimo, kuna sumu, kuna nini, alafu umekasirika saa zote, utakuja kunywa dawa ya kupulizia mahindi. Mwambie mwenzako samehe uwe huru. Ai, tusimame. Weka mkono kifuani, sema Bwana Yesu, ninajua nguvu ya kusamehe inatoka kwako. Nisaidie mimi mtoto wako niliyeshiriki ibada hii, nisiendelee kubaki na uchungu na hasira na kinyongo kwa habari ya mtu mwingine. Nipe neema ya kusamehe, maana hakuna faida yoyote ninayoipata kwa kubeba uchungu moyoni. Nipe neema ya kusamehe ili nipokee baraka zako. Nipe neema ya kuachilia hata kama anayenikosea hachoki kunikosea. Nipe neema ya kusamehe kila mara, hata kama anayenikosea ananikosea kila saa. Katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, Shetani niachie sasa, maana ulikuwa unapata nafasi kwa ajili ya uchungu moyoni mwangu. Kuanzia mchana wa leo, kuanzia ibada hii, ninasamehe na wote ambao nilikuwa siko nao sawa, naenda kutengeneza nao ili mbingu zinigeukie mimi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Shangilie Yesu na ukae.